Mazingaombwe.
Sasa ndugu yangu, kwa hiyo hilo jambo ndio lilikufanya kabisa yani wewe umevurugwa namna hiyo.
Bro, kitu cha hatari.
Hebu nisikilize. Tuliza akili yako kwanza vizuri, sawa? Kama lilishatokea limetokea. Haya mambo mengine yote tutayafix. Sawa? Kikubwa umeshafika hapa, tutaongea, tutayamaliza yote. Usijali, ondoa shaka. Sawa?
Siku Mrema kafanya kitu kizuri leo. Ushanielewa? Sasa hakikisha huu mzigo unafika kijiweni kwa Rama. Umeshanielewa? Alafu mwambie asilete mbambamba baada ya wiki moja. Nataka hela yangu iwe imesharudi. Umeshanielewa? Usilete uchumba kazini. Umeshanielewa? Sitaki masiara kwenye biashara zangu. Nimewekeza pesa ndefu sana hapa. Umeshanielewa mpaka hapo? Hujaja kuuza chuchu, umekuja kutafuta hela. Umesikia mchumba? Sipendi mapozi kwenye kazi yangu. Hakikisha kwamba hela zinarudi zote hapa. Umeshanielewa? Nakupa wiki moja tu. Umeshanielewa? Fanya hivyo.
Shaka kabisa. Sawa? Haya mambo yote yatakaa vizuri. Sawa? Eh. Kwa hiyo
Blaza, mimi kitu ambacho ninachofikiria unitafutie kazi ya kufanya ili nipunguze punguze maneno, labda tu pindi ninapotembea tembea bila kazi mtaani.
Unataka kazi?
Eh, kazi nataka.
Utaweza kazi?
Blaza, mimi kazi yoyote nafanya, mimi mwanaume.
Sasa nisikilize. Hapa mjini usipoishi kwa akili utaendelea kupelekwa kituoni kila siku. Na hao wanaokupeleka kituoni lengo la madhumuni ni kukupiga. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Kuna kijana wangu nitakuunganisha naye. Utafanya naye kazi. Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo kuhusu hilo usijali. Ila kuwa makini sana. Mjini tunaishi kwa akili na mipango. Sawa?
Sawa sawa.
Kuwa makini katika hilo.
Na kuahidi sitokuangusha.
Sawa, ila jitahidi sana usije ukagundulika. Tumeelewana? Unaweza ukaenda.
Sasa Semtema Kigonzile hakuwai hapo.
Dogo, nataka upakie sabuni.
Hey. Haya sasa hakuwai hapo. Wewe sisteri. Sisteri hapo. Mama Kihesa Semtema Kigonzile hapo ya kuwai. Chap chap chap.
Haya sasa, kama anavyosema mpinzani wangu sana, ba mdogo, wape ndani hiyo ya haraka hiyo.
Haya sasa hakuwai hapo. Eh. Sana sana sana. Haya sasa mama ndani hapo.
Twende mama yetu, ingia twende.
Mama ya kuwai hapo citizen. Mama citizen.
Karibu mama. Osho buka.
Haya sasa, haya sasa, haya sasa, haya sasa. Wale wa Kihesa Semtema Kigonzile wa kuwai hapo basi choma ndani hapo ya kuwai hapo. Wewe sisteri. Kihesa Semtema hapo. Haya baba dereva. Chomoa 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 mdogo mdogo. Mdogo mdogo. Mdogo mdogo. Haya sasa sisteri hapo.
Hakikisha huo mzigo unaufikisha kama nilivyokuambia. Umesikia? Na huo mzigo ufikishe kwa Rama, umesikia?
Sawa bosi,
Potea.
sio mida, majibu utaletewa.
Kubwa, uwe makini. Hapa ni mjini. Tumeelewana?
Ndio.
Tumeelewana Kasha?
Ndio.
Najua hutoniangusha.
Na kuahidi sitokuangusha.
Umeona yule? Sikia. Nataka nikuunganishe naye. Ufanye naye kazi.
Au sio?
Mfundishe kila kitu.
Bosi.
Umfundishe machimbo yote ayajue.
Ila sikia bosi, unamwamini huyu kijana?
Umenielewa? Nisikilize mimi.
Asije katuchomesha. Si unajua.
Anavyoonekana sawa. Sasa basi, sijawahi kukuletea vijana wa ovyo. Huyu nimemwamini, ndio maana nimekabidhi wewe mikononi mwako.
Mimi haina shida, wewe kama umepitisha mimi napinga kama nani.
Hakikisha unakuwa naye makini kwa kila hatua. Unajua biashara zetu.
Fahamu fika.
Mfundishe kila hatua, asije akatuletea shida yoyote. Unajua kabisa akileta mbambamba zozote, silaha unayo. Sikufundishi jinsi ya kutumia silaha, nadhani utakuwa umenielewa.
Bosi, hiyo imeisha. Niamini mimi.
Kachale, kuwa naye makini, nasisitiza tena, kuwa naye makini kwenye kazi.
Bosi, niamini. Sijai kukuangusha.
Take care. Kasha, Sasa kijana wangu ambaye nilikuwa nakwambia ni huyu hapa. Huyu anaitwa Kachale. Kachale.
Bosi.
Kijana nilikwambia umuelekeze shughuli zote za kazi ni huyu hapa.
Imeisha bosi, kama utakavyo.
Anaitwa Kasha. Na imani na nyinyi vijana wangu. Nyinyi vijana wangu, kazi zitakwenda kama tunavyotaka.
Amini bosi.
Zile ambazo zilitokea mwanzoni, nadhani sasa hivi umepata kijana wa kukusaidia katika kazi zako. Sidhani kama kuna uwezekano tena wa kupoteza hela yoyote wala mzigo wowote. Tumeelewana?
Imeisha bosi.
Kuweni sana makini katika kazi zenu. Kasha, kwa sasa ongozana na Kachale, kwa sababu umeniambia kodi yako ya nyumba imeisha. Hizi siku mbili hizi ukakae kwa Kachale. Wakati huo mimi nafanya mpango nikutafutie nyumba ya kuishi. Tumeelewana? Kwa hiyo kwa siku mbili hizi ambazo upo utakaa kwa Kachale. Kachale, nakuamini sana.
Baridi. Safi safi.
Kuweni makini katika kazi zenu. Hilo ndio jambo ninalosisitiza. Sawa?
Hamna noma bosi.
Nakuamini sana Kachale.
Bila shaka imeisha. Kwa mimi nipite naye hizi.
Mnaweza mkaenda, haina shida. Sisi tumeshamaliza. Kasha. Kuwa na amani. Kuwa huru. Sawa? Sawa. Kuwa huru. Kachale, nisikilize. Hakikisha unamfundisha mbinu zote za kivita. Nasisitiza tena kwa mara nyingine. Mfundishe machimbo yote huyu kijana. Vijiwe vyote. Nasisitiza tena kwa msisitizo wa hali ya juu, kuwa naye makini sana katika kazi. Kachale.
Naam.
Umenielewa?
Bosi, nimekuelewa. Yaani nimekuelewa sana. Hiyo imeisha.
Kuwa naye makini. Hello?
Mrema.
Mr. Andrew.
Mzigo nimeuona ila bado kilo 2 mwanangu. Unanijua Mrema, alafu hiyo sio ngozi mwanangu, hiyo ni hela mimi nimewekeza hapo mwanangu. Si unanijua mwanangu?
Nilikuwa nakufananisha hivi, lakini uangalia mwendo wako tu. Ah, nikajua ni wewe. Ah, vipi mzee?
Safi safi.
We, sikiliza nikwambie Mrema. Mimi na wewe tumefanya kazi nyingi sana. Sijui unaelewa, afu na kule
Mimi. Okay. Sawa sawa. Yani
Babu, mbona unaongea sana? Yaani tantalila nyingi kichizi. Mwaga tuondoke.
Kula, utaenjoy na pia utafurahi, sawa? Kuwa na amani.
Ujue mizigo sasa hivi ya nguo sijui manini hayo imekuwa changamoto sana kuifikisha huku. Ushuru mwingi na wala wengine wanashindwa kwenda kuchukua mzigo.